Anakuja na kauli mbiu ya kuwataka viongozi wote wa Baraza Kuu la Mkoa wa Mwanza wawe ni wenye kujiunga katika bima ya afya kwa maslaha ya wao wenyewe na maslaha ya familia zao, ili viongozi wetu, wazee wetu, mashehe zetu wasidhalilike pale ambapo wanapata tabu ya maradhi ulimwenguni, na hakuna atakayekuwa salama katika jambo hili. Hakuna asiyeugua wala asiyeuguza, na hakuna aliyeweka masurufu kwamba sasa nikiugua nitatibiwa kwa shida fulani. Hakuna aliyekuwa amejiandaa katika jambo hili. Kwa hiyo miongoni mwa vipaumbele vyake atakuja kuzungumza hapa ni hichi hapa, na huyu kijana amemwandaa yeye na aje kueleza masuala ya bima kwetu sisi. Nampa kwa kiasi kama dakika 5 10 hivi, dakika 5 10 ili aeleze, alafu baadaye tutawapa mchanganuo namna gani viongozi wetu wanaweza kujiunga katika bima ya afya ili kufaidika na mambo haya. Bwana Subira, tafadhali ili tueleze umma kwa maelekezo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, viongozi wenzangu, mimi nimesimama hapa mbele yenu, lengo tu ni kufahamishana machache katika haya ambayo MC ameelezea. Na kwa kuwa muda wetu ni mfinyu sana, na kwa kuwa Gogo Bahari anatakiwa azungumze na sisi, basi ni vizuri nizungumze kwa uchache, na wale watakaohitajia kwamba kwa wingi wake, basi tunaweza tukapatiana contact, tukaweza kutafutana kwa wakati mwingine ili tuweze kuelimishana zaidi juu ya jambo hili. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu uongozi wa mkoa umeliona hili, lakini pia uongozi wa wilaya yetu ya Ilemela pia umeliona hili na ukaweza kunitumia mimi kama kijana wao kwamba niweze kufuatilia jambo hili, kama lina maslahi kwa viongozi wenzetu, basi niweze kulileta na hatimaye viongozi wenzetu waweze kujiunga na jambo hili. Na baada ya kulifuatilia nikawa nimegundua kwamba jambo hili lina maslahi kwa umma wa Kiislamu. Kwa hiyo baada ya kulifuatilia ikaonekana kwamba kwa vyovyote lazima na sisi tuweze kupata semina kwa wakubwa walio juu ili tuweze kulifikisha kwa wenzetu vile ambavyo inavyopaswa kulifikisha. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyeelewa, hakuna asiyejua kwamba matibabu katika nchi yetu yamekuwa ni ghali sana, na hasa kwa sisi watu wa hali ya chini imekuwa ni gharama kubwa sana kiasi kwamba inakuwa ni vigumu kuweza kumudu gharama za matibabu. Na nyinyi viongozi ni mashahidi, kwa sababu mnafikiwa na watu mbalimbali, lakini hata nyinyi wenyewe mnapokuwa mnaugua au kuuguza miongoni mwa watu ndani ya familia yenu, basi huwa mnaona gharama zinazokuwa ni kubwa zaidi. Sasa tukaona kupitia Gogo Bahari ambayo ndio al-alama wa mkoa, akasema hapana, viongozi wangu wa baraza, ni vema jambo hili liweze kuwafikia pia wale watakaokuwa na nafasi na fursa, basi waweze kujiunga na jambo hili, hatimaye waweze kuondokana na zile gharama na za matibabu, ili afya ziendelee kuwa njema na waweze kuwatumikia Waislamu wakiwa na afya njema, kwa sababu ni ukweli usiopingika, viongozi wetu, maimamu wetu, mashehe zetu na viongozi mbalimbali wa halmashauri, kila mtu kwa nafasi yake huwa anatenga muda mwingi wa kuweza kuwasikiliza watu mbalimbali katika eneo lake. Kwa muda anaotumia pale, akitoka pale huenda unakuta anaumwa kichwa, anaumwa maradhi ya aina mbalimbali. Sasa inashindikana jinsi gani ya kuweza kukidhi mahitaji ya matibabu. Sasa shekhe kupitia baraza lake la mashehe na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa na viongozi wetu wa wilaya wakasema hapana, hatuwezi kuwa na viongozi ambao wanaweza wakawa wanaugua lakini wanakosa jinsi ya kuweza kupata matibabu. Lazima hili livaliwe njuga. Wakanituma mimi kijana wao kwamba nifuatilie hili eneo ili niweze kuleta mrejesho. Mrejesho ambao niliuleta ni kwamba tuna sehemu mbili za kujiunga katika mfuko wa taifa wa bima ya afya. Eneo la kwanza ni la waumini ambao tunawaongoza katika misikiti yetu, katika maeneo yetu mbalimbali.
Eneo hili la waumini lenyewe lina tozo tofauti na eneo la viongozi wa dini. Eneo hili la waumini ni shilingi 76,800 kwa mwaka mmoja. Jinsi gani ya kujiunga? Ni lazima apite kwenye taasisi kama hivi ya dini, kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA au taasisi zingine za kidini. Kwa hiyo unapopita katika eneo hili la taasisi ya kidini ndio unapata tahfifu hiyo, kwa maana ya kwamba unajiunga kwa gharama hiyo ya shilingi 76,800 kwa mwaka mzima kwa mtu mmoja. Kwa hiyo unapojiunga kwa mtu mmoja 76,800, maana yake sisi kama viongozi wa dini wa taasisi tumepewa masharti kwamba ni lazima tuwe na idadi maalum ambayo tunatakiwa kuiwasilisha kule, isipungue idadi hiyo, kuanzia waumini 10 na kuendelea hata wakiwa 2000, hakuna shaka yoyote, lakini wasipungue waumini 10. Kwa hiyo hili tukaona pia tutalifikisha pia kwa waumini wetu ili na wao waweze kulielewa na waweze kujiunga katika hili wale watakaopenda, kwa sababu ni jambo la hiari. Lakini pia kuna eneo hili la pili ambalo ni eneo la viongozi ambao ndio nyinyi sasa. Eneo hili pia tumepewa tahfifu na serikali kwamba viongozi wa dini ni watumishi wa umma, wamechukuliwa kama wale watumishi walioko serikalini. Kwa hiyo hawa pia wanatakiwa wapewe tahfifu kwamba ili waweze kujiunga na familia zao ziweze kuboreka. Hawa viongozi wao tahfifu yao wamepewa kwamba wataingia katika mfuko huu kwa gharama ya shilingi 216,000 kwa kila kiongozi mmoja akiambatana na mwenza wake ambaye ni mke wake pamoja na watoto wanne wenye umri wa kuanzia miaka 18 kuteremka chini, yani chini ya umri wa miaka 18. Lakini baadaye tukahoji maswali, anaweza akawa huyu kiongozi ana watoto zaidi ya umri wa miaka 18. Wakasema kwamba kama ni kuanzia umri wa miaka 18 usizidi 25, hawa watu watatakiwa waatachi kwenye fomu ile vyeti vyao vya shule au vitambulisho vyao vya shule, wataatachi kwenye ile fomu. Lakini vile vile bado kukawa na maswali mengine kwamba sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Je, hapo inakuwaje katika eneo hilo? Ikaonekana kwamba katika eneo hilo Waislamu wamependelewa kwa sababu dini yao inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, basi wao wanaweza wakaingia na wake zao wote. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo Waislamu tu ndio waliopewa na wala si taasisi zingine. Kwa hiyo unaweza ukaingia kama una wake wawili, ukaingiza wake wawili pamoja na watoto maeneo yaliyobaki. Lakini bado tukasema kwamba inawezekana huyu bwana au huyu mama akawa hana watoto lakini ana wazazi. Ikaonekana kwamba bado nafasi ipo, anaweza akamweka mzazi wake, baba yake au mama yake au mama mkwe wake au baba mkwe wake, pia anaweza akamuingiza katika eneo hilo. Lakini pia hawa watakapoingia ambao ni baba mkwe au mama mkwe, utatakiwa kupata ithibati kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa kwamba waweze kuthibitisha kwamba hawa ni miongoni mwa watu wanaokuhusu wewe. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo uongozi wa mkoa na wilaya waliona kwamba waniagize ili niweze kulileta kwa viongozi wenzetu ambao nyinyi huenda mkawa mlikuwa hamjafikiwa na jambo hili. Sasa kwa kuwa tayari viongozi wetu wameamua kwamba jambo hili sasa litakuwa ni lazima, lakini lazima ambayo sio ile ya kukaraishana, basi kwa wale watakaopenda kuingia katika jambo hili, basi mimi shekhe wa mkoa amenielekeza kwamba kwa vyovyote vile lazima niwepo hapa mkoani kwa ajili ya kupokea wale watu ambao watakuwa wanahitaji jambo hili kujiunga nalo miongoni mwa viongozi, ili tuweze kupeleka kule ili kila mtu aweze kunufaika na eneo hili la afya. Lakini vile vile sikuja hivi hivi, nimekuja na baadhi ya vipeperushi, najua kwamba haviwezi vikawatosheleza wote, lakini wale watakaojaliwa kuvipata inshallah, na wale ambao hawatojaliwa kuvipata basi tutaendelea kuviomba kule ili tuweze kuwapatia wale watakaovihitaji. Vina maelekezo mbalimbali, kwa sababu sehemu yetu hii sio rahisi kuzungumza kila kitu. Kwa hiyo hili ndio eneo la afya ambalo nimeona niliwasilishe kwenu kwa idhini ya Sheikh wa mkoa na viongozi wangu wa wilaya, ili Kila mtu aweze kuona umuhimu wake. Kwa hiyo kwa haya machache tutagawa vipeperushi, lakini nimekuja na fomu chache kwa ajili ya viongozi wangu wa mkoa, wale watakao kuwa wako tayari, basi tutagawia hizi fomu, watakwenda kujaza, hatimaye tutawasiliana. Lakini vile vile nitoe namba yangu ya simu kwa sababu kuna wengine wanaweza wakahitajia, lakini sio rahisi kuweza kufika hapa, lakini tutawasiliana ili tuweze kupeana hizi fomu, labda kila mtu aweze kuchukua namba hii ya simu 0742 0742 42 61 61, 0742 42 61 61. Hiyo ndio namba yangu ambayo kwa muda wote nipigie, isipokuwa ule muda ambao utakaokuwa nyumbani utakuwa kidogo na udhu kidogo, inshallah. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Subra anasema muda nyumbani, mpigia akiwa nyumbani kwa ni mtihani.
Jina naitwa Subra Musa.
Sasa mpigia akiwa nje ya nyumbani.